Awadhi Juma Idi, hili jina limekuwa likitajwa hata na Mange Kimambi kwamba huyu ndiye aliyetoa ile shot to kill ya kile kilichotokea tarehe 29 Oktoba, siku ya uchaguzi, wakati watu wengi wakidhani kwamba Rais Samia ndiye aliwaambia, lakini kuna wengine wanaamini kuna watu ambao wao ndio walisema bwana, kwa hii hali iliyofikia sasa hivi basi nyinyi fanyeni hiki. Sasa huyu ndio Awadhi Juma Haji kumrazi, ambaye yeye ndiye anatajwa kama mkuu wa operation zote zilizotokea tarehe 29 Oktoba, na hii taarifa imetolewa na Hilda Newton ambaye pia ni muhanga wa tukio la utekaji. Na nukuu alichokiandika, anasema hivi: huyu ndio Awadhi Juma Haji ambaye alitoa oda ya shot to kill Oktoba 29. Kwa msomfahamu wa Awadhi Juma Haji, yeye ni kamishna wa operation na mafunzo ya jeshi la polisi nchini Tanzania. Yani operation zote ambazo zinafanywa na jeshi la polisi, huyu ndio inchaji mkuu. Bila yeye kuidhinisha hakuna operation inayofanyika. Huyu ndio Idi Amin Mama anamwandaa kwa IGP baada ya Wambura. Kama mnakumbuka, kabla ya Oktoba 29 niliwahi kuposti kuhusu uwepo wa wanajeshi 500 wa Uganda ambao Idi Amin Mama aliwakodi kwa Museveni ili waje kutuua Oktoba 29. Nikaweka na listi ya majina feki ambayo walipewa vyeo feki pamoja na mikoa na miji ambayo walipangiwa kwenda kuua Watanganyika siku ya tarehe 29 hiyo Oktoba. Sasa huyu Awadhi Juma ndo ambaye alikuwa anaratibu safari yao wanajeshi wa Uganda tangu kutoka Uganda wanapita boda ya Matukula huko Kagera mpaka wanafika Dar es Salaam. Yeye ndio aliwapangia hao wanajeshi wa Uganda maeneo ya kwenda na walienda huko kabla ya Oktoba 29. So Watanganyika ambao walikutana na mauaji ambao na wauaji ambao walikuwa hawajui Kiswahili ndio hao wa Uganda, na waliwapangia waje huko kwenu, yani aliyowapangia waje huko mitaani kuwa ni huyu Awadhi Juma. Sasa turudi kwenye hoja ya msingi ya Oktoba 29. Baada ya maandamano kushika kasi kila kona ya nchi, serikali haramu ya Nduli Idi Amin Mama ilizima mtandao, ikakata umeme sehemu kubwa ya Tanzania. Then IGP Wambura akatangaza hali ya hatari na kusema kwamba kufika saa 12 watu wote wawe majumbani kwao, kwa sababu kuanzia muda huo jeshi la vyombo vya ulinzi na usalama watakuwa barabarani kwa kazi maalum. Kabla IGP Wambura hajatoa tangazo lake, tayari yeye na Awadhi Juma na Idi Amin Mama walikuwa wameshawapa maelekezo ya kuua watu, na Awadhi alikuwa ameshaweka standby vikosi vyote ambavyo vilikuwa vimejiandaa kwa ajili ya kuua watu Oktoba 29. Baada ya IGP Wambura kutoa hilo tangazo lake haramu, Awadhi Juma ndo alitoa oda ya shot to kill, ambapo aliambia vikosi vyote kwamba kuanzia saa 12 mtu yoyote ambaye watamkuta barabarani wapigeni risasi. Ndipo vikosi vyao viliingia barabarani na kuanza kuua kwa risasi kila mtu ambaye walimkuta barabarani bila kujali ni nani au anafanya nini. Walipomaliza kuua watu barabarani, wakaingia mpaka kwenye majumba ya watu na kuanza kuwafyatulia risasi. Kuna askari anasema kwamba siku ya tarehe 29 baada ya kufanya operation ya kuua Watanganyika wenzetu, kuna baadhi ya polisi waliogopa kuwa, so muda ulipofika wa kurudi kwenye makutano yao kwa ajili ya kujipanga na mashambulizi ya siku ya pili, yani Oktoba 30, Awadhi na wasaidizi wake walikuwa wanakagua silaha. Askari ambao walionekana wametumia silaha chache walipewa adhabu, na ambao hawakutumia risasi hata moja wao waliwekwa lock up. Walikuja kuachiwa baada ya Nduli Idi Amin Mama kujiapisha. Awadhi Juma na vikosi Awadhi Juma akiwa na vikosi walikuwa Awadhi Juma alikuwa anaviongoza vikosi na walifanya operation ya kuua Watanganyika kwa siku 5 mfululizo. Waliua Watanganyika zaidi ya 10,000. Waliua asubuhi, waliua mchana, waliua usiku bila huruma. Walifanya hayo kumlinda Nduli Idi Amin Mama ili aendelee kubaki madarakani bila kupigiwa kura na wananchi. Ile siku ya tarehe 29 baada ya vikosi vyao kuua Watanganyika wenzetu, walipoona miili ya ndugu zetu imefurika kwenye hospitali zote, waliagiza wahudumu wa afya waliokuwepo zamu siku hiyo wasitoke kazini mpaka siku watakapomaliza operesheni yao. Na baada ya tangazo hilo, kuna Wahudumu wa afya walipokonywa simu zao, lengo lilikuwa ni kudhibiti taarifa kuhusu majeruhi na idadi ya waliouawa. Baada ya miili hiyo kufurika kwenye hospitali mpaka mingine kukosa pa kuiweka, usiku magari ya JWTZ yalikuwa yanapita kwenye hospitali za serikali na kusomba miili ya ndugu zetu. Waliiba miili ya maelfu ya Watanganyika, na miili mingi ambayo walikuwa naiba ni ile ambayo walipiga risasi kichwani na tumboni, kisha wakaenda kuzizika kwenye makaburi ya halaiki kama mizoga. March 2026 Awadhi Juma alifanya ziara ya kutembelea mikoa yote ya Tanganyika na kuwapongeza marapc kwa kazi walioifanya Oktoba 29. Yani aliwapongeza kwa kuua kwa risasi wa Tanganyika zaidi ya 10,000. So hapa ndo mwisho wa kunukuu, mimi siongezi kitu chochote. Huu ndio ujumbe alioandika Hilda Newton. Huyu ni muhanga wa tukio la utekaji na amekuwa akipigania haki sana toka alipotoka kwenye kifo ama kwenye mdomo wa kifo. Amekuwa direct anazungumzia vitu hivi.